Ebana, kutoka katika kiwanda cha burudani, kama nilivyokuambia, basi Marioo kwa mwaka huu anaweza akaishusha albamu yake ya pili kwa hivi sasa kuachana na ile The Kid You Know. Na hivi sasa basi kama unavyotambua basi Marioo ni moja kati ya star ambaye kwa hivi sasa katika soko zima la Afrika Mashariki basi ameliteka kupitia language yake au lugha yake ambayo anaitumia, lakini pia melodies. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema kwamba I'm so excited, my album is almost done 98% with Ghana vs Tanzania. I'm King Promise. King Promise ni moja kati ya star kutoka huko nchini Ghana, lakini pia anafanya vizuri, lakini muonekano wake kwa mbali kidogo anaonekana kama vile anafanana na Davido kwa asilimia nyingi sana, ila ni msanii kutoka Ghana. Aina ya uandishi wa King Promise ni kama aina ya uandishi kutoka wasanii kutoka nchini Nigeria, lakini pia aina ya uandishi wa King Promise umewateka watu wengi sana, hususan katika show ambazo anazifanya katika mataifa tofauti tofauti, lakini pia ana uwezekano wa King Promise kuweza basi kufanya engagement na Marioo na ikawa ni moja kati ya ngoma kali sana. Harmonize alishiriki kufanya naye ngoma, lakini ngoma hiyo ikastopishwa, sikujua tatizo lilikuwa nini, lakini ngoma hiyo ilikuwa inaitwa Morning Call. Morning Call ni moja kati ya ngoma ambayo Harmonize alifanya naye katika kipindi cha nyuma, lakini kwa hivi sasa ameweza tena kufanya collaboration pamoja na Marioo. Yawezekana basi ikawa ni moja kati ya tobo ambalo Bad Nation wameweza basi kulipata kuendelea basi kufanya mziki wao uzidi kuwa mkubwa siku hadi siku. Jaiva ameshafanya poa kupitia ngoma yake akautaka nchini Nigeria, basi inaweza ikawa nafasi ya kwake Marioo kuzidi basi kufanya poa kupitia ngoma zake tofauti tofauti katika albamu hii ambayo anategemea basi kuiachia. Mwaka huu unaweza ukawa ni mwaka wa heshima kwa Bongo Flava yetu. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.